E bana, unaikumbuka ile baby naomba niweke? Ah, noma sana ile. Sema siko na bahati ya sauti ya kuimba, lakini ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa sana kuna nyakati, na and of course bado inafanya poa sana. Ni miezi 5 imepita tangia imeachiwa collaboration kati ya msanii Marioo na msanii wake mpya ambaye alimtambulisha kwa umma anaitwa Stani. Miezi 5 pasipo kushuhudia ngoma yake binafsi ambayo ameifanya. Ni miezi 5 ya Stani pasi kushuhudia harakati ya aina yoyote ile ya muziki wake. Kuna time napata nafasi ya kujiuliza sana, hivi hawa wasanii wetu ambao wameamua kuanzisha hizi record label ni kwamba tayari wanakuwa wamejipanga kwa ajili ya kuanza hiyo biashara ya kusimamia wasanii, ama ni kuamua tu kufuata training na kuwa na geng kubwa ya watu ambao anakuwa anazunguka nao kwenye baadhi ya matukio yake binafsi? Kwa sababu Stan ni miongoni mwa wasanii ambao baada ya ile collaboration watu walimtabiria makubwa sana kutokana na aina muziki ambao wanaufanya, na nitafahamu way back jamaa amekuwa akifanya, lakini kuwapo pale kwa Marioo ilikuwa ni moja kati ya platform kubwa ya jamaa kwenda mbele zaidi. Nimejaribu kupitapita katika akaunti yake ya Instagram ambayo ni sehemu pekee kibongobongo msanii inamfanya awe hai na aweze kuzungumziwa na watu ni Instagram account. Na ni mara mwisho ameachia posti ni Januari 28, na mimi na wewe tunazungumza leo ni Februari 13. Ni kwamba Marioo alikuwa haiko tayari kumtambulisha msanii, ama ni aina ya namna yake ameamua kuja nayo katika kumpeleka msanii wake mjini. Katika miezi 5 ambayo ametambulishwa Stan, tumeshuhudia Marioo akiachia albamu yake ya The Ghost Son, lakini tumeshuhudia magoma pia back to back akiachia, lakini mwisho pia tumeshuhudia tour, show, event za hapa na pale zikifanyika, na zaidi sijapata nafasi ya kumwona akipewa mashavu sana msanii wake katika event, katika tour na maeneo mengi ambayo nimeshuhudia Marioo yuko pale, tofauti na vile ambavyo imezoeleka kwamba msanii wako mpya unavyokuwa naye kuna namna unakuwa unampa mashavu, licha ya kuachia magoma, licha ya kumsupport, lakini kuna maeneo lazima uende naye ili naye aanze kuzoea mitikasi ya kimuziki. Sijui kwa Marioo imekaaje mazee, ni kwamba tuko serious kumsimamia, tuko serious na game, ama ni vile tu kuwa na idadi kubwa ya watu kwenye geng yetu pasipokuwa tayari kuhakikisha tunawasimamia na tunaweza kuwahandle. Tumeshuhudia kwa baadhi ya wasanii, ilikuwa hivyo kwa Rayvanny. Kuna nyakati alikuwa na msanii wake, lakini mpaka sasa hatujui msanii mwenyewe ameishia wapi. The same kwa Harmonize, kuna nyakati kwenye geng yake alikuwa na wasanii zaidi ya 5, na mwisho wa siku wasanii wote hawapo, amebakia msanii mmoja tu Ibra, ambaye wanathibitisha kwamba ye hii ni Konde Gang, kwa sababu ukiangalia pale list ndefu sana Makonde ndo anaimiliki Konde Gang. Anyways, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.